Tunauliza rais ambaye amestaafu hawe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawacha hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10. Lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii. Na wewe unastahafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya.
Na wewe sio wa kwanza kuretire. Mzee Moi aliretire baada ya miaka 24 aliretire. Mzee Kibaki baada ya miaka 10 alifanya nini? Aliretire. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda. Hii haiko, si yako. Saa hiyo kiti iko na mtu mwingine, weenda. Hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Najua ni uchungu, ilienda kwa mtu upendi, lakini ilienda bwana.
Wengine wana complain ati tukija hapa West Pokot kuja kujenga hii kanisa la Mungu ni makosa. Ati wanataka sisi tuende kwa bar. Nyinyi mnataka sisi tuende kwa bar? Wanatulazimisha sisi na Osoro na Kimani Ichung'wah ati hii pesa tungawapelekea kwa bar. Ati kwa nini mnakuja West Pokot kujenga kanisa? Mimi nauliza Wakristo, mnataka pesa ije kujenga kanisa ama iende ijenge bombe? Sikuja kwa kanisa. Na sisi tutakuja kanisa siku zote.
Wale watu wanataka kutuharibia nchi ni watu ambao naona wanafaa kuona aibu sana, kwa sababu huwezi kuwa wewe ulikuwa rais ya Kenya na wewe ndio umesaidika na mali ya Kenya sana, kwa sababu wakati ulizaliwa maternity ulikujiwa na gari ya serikali ya Kenya, ukapelekwa nyumbani na gari ya serikali ya Kenya, ukaajiriwa house girl na pesa ya Kenya, ukalelewa State House ambayo imejengwa na Wakenya, ukachaguliwa rais wa Kenya, alafu unataka kuharibu hiyo Kenya bado. Na bill ambayo rais amesema iletwe bungeni ndio imeleta shinda. Watu wetu, kuna bill inaitwa Conflict of Interest Bill. Kama wewe ni kiongozi na umefaidika wewe na familia yako na watu wenyu na mali ya serikali, inaambua wewe ushikwe na watu wenyu na familia yenyu ambayo mliiba mali ya serikali.
Sponsoring ethnic politics in Kenya. Hatunaweka watu kila region iko na kabila yake ikuwe na ka president kake. Hatunaweka West Pokot ikuwe na kiongozi aongee. Utume mwingine sijui Kisumu ikuwe na kiongozi. Utume mwingine sijui Murang'a ikuwe na kiongozi. Wote to undermine the president of this country.
Jambo ambalo inakasirisha ni kwamba wanamuuliza maswali Ichung'wah na pesa yao tunajua iko wako na shares kwa breweries. We know this is a story that it is living. Kama huko Western wanasema riswa, hebu semeni riswa. Na shetani ako kati ya ile kurupu mliona kubwa wamekusanyika pale Nairobi. Wamekusanyika, lakini habari yao njema ni kwamba kawanyisha Kenya. Hapa Pokot wanasema unganisha Kenya. Sisi viongozi tukiongozwa na
Na ni jambo la aibu ya kuwa wafaidi wa hii mipango ya uchochezi wa siasa za kikabila ni watu ambao wamekuwa viongozi wa kitaifa. Na wewe unajua wakati umekuwa kiongozi wa kitaifa ulikuwa na nafasi yako ya kufanya mabadiliko ambayo ungetaka kuyaona kwa Wakenya wote, lakini ulitumia nafasi yako ukiwa kiongozi kujinufaisha wewe, familia yako na kujitajirisha bila kujali maisha ya Wakenya. Sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Wakati ulikuwa naua vijana, haukujua hao vijana wako na haki. Wakati ulikuwa na nafasi ya kubadili maisha hao vijana, hukutumia ile nafasi kubadili maisha yao, Uliitumia kujitajirisha wewe mwenyewe. Ni kweli kama iko mtu ametukanwa Kenya hii ni William Ruto. Kweli si kweli? Namba 2 nafikiria ni mimi. Mimi saa ingine naitangwa sijui Kimani nini, saa ingine naitwa bibi ya Ruto, na mimi umeona ni mwanaume. Lakini naambia munitukane, muniite nini ama nini, bora tufanye ile kazi tuliahidi wananchi wa Kenya ya maendeleo, ili maisha ya mwananchi wa kawaida ibadilike. Matusi haitasitisha maendeleo. Matusi haitasitisha ile mipango ya maendeleo ambayo tulikuja wakauawa kwa unyama, mili yao ikatupwa kwa River Yala. Mili ya watu wa hapa West Pokot, Marakwet, Samburu ilikuwa inatolewa kwa River Yala kama samaki, na ni mili ya binadamu. Wale waliotekeleza yale mauaji leo hii ati ndio makasisi wa kuambia wengine vile mambo inafaa kuendeshwa.
2017, 2022, 5 years I was an MP. Sikuona sadaka kwa kanisa yangu. Kumbe hiyo sadaka hao jamaa walikuwa wanapeleka kwa Kenya Breweries.
Wasaidie.
Na tuko na yule alikuwa.
Sana hapa Lambai Zion na Bishop. Haya, mama, tena vijana leo wanakwaya kitu vya nyoka kidogo ke kanga kiona, ke kanga kwaya.